Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, tuko katika kuelezea namna gani aligura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Maka kuekelea Madina.
Itakuwa ina generator ni
Yana tulielezea namna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda na Sayyidina Al-Abbas kuzungumza na wale watu wa Madina namna gani watampokea na ni sharti gani ambazo kwamba wataafikiana ili wajue wao wenda Madina na kuna maafikiano fulani baina yao na baina ya watu wa Madina. Na hii tukaelezea kuwa ndiyo yatakiwa, mtu hatakiwi aitokomeze tu kusema mimi nimetawakkal ala Allah, tajaribu tu. Yatakiwa mwanzo uyue pale wendapo hali yake, wedha yake, anga lake, environment yake, watu wake wako aina gani, ili ukenda uwe una baadhi ya maalumati, kisha baada yake ndio utawakkal ala Allah, utawakkal ala Allah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, aqilha wa tawakkal, mfunge ngamia kisha ndio umwatie Mwenyezi Mungu akuhifadhie, sio mwaterebe useme mmemwatia Mungu. Itakuwa sivyo namna hiyo. Na katika huku kuelezea kugura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutapata somo la kuonesha namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisimamisha zile sababu ambazo kwamba zatakiwa kiubinadamu uzisimamishe, yale mambo ambayo yatakiwa wewe kama mwanadamu uyafanye, baadaye ndiyo mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ameshafikiana ya kuwa atakwenda Madina, akawapa ruhusa masahaba kugura. Makureshi wakapata habari kuwa jamaa wameanza kuhama, wakaona kwamba sasa lile lilokuwa tukiliogopea homo lafanyika sasa, hivi sasa litafanyika. Sisi ilikuwa hatutaki hii ni dini isambae, hatutaki hii ni dini ienee, hatutaki hii dini itangae. Na leo ikiwa watu watatoka hapa wende Madina, dini itashikamana kule Madina, na haswa kujua namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni hodari kuathiri kwa wale ambao kwamba wako pembezoni na yeye na wanaokaa na yeye. Wakaanza sasa hapo kuwazuilia watu wasigure. Kuna ambao kwamba ilishindikamana kwa wao kugura, lakini kuna wale ambao kwamba walikuwa wakishopoka shopoka na wakikimbia kwa siri, wakitoka kwenda zao Madina. Jana tulielezea kuwa mtu wa kwanza alogura alikuwa ni Abu Salama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Baada ya kuwa ameshaazimia, huku Makureishi na wao wakajua kwamba hakuna budi, maadamu wale wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wengi wameondoka Maka, wameenda zao Madina, na huyu Muhammad hana budi ataondoka kwenda Madina. Sasa ni lazima tutukue hatua ya dharura, namna gani tutaweza kumkataza huyu na ayatakayo. Alitakalo yeye, amewaondosha wafuasi wake, amewapeleka Madina, na yeye hana budi atawafuata wale wafuasi wake ende Madina. Na wakapata ile fununu kuwa kuna watu walikuja kutoka Madina, ndio waliomdhamini, ndio waliomkubalia, wakamwambia ndoo kwetu, sisi tutakuhami wewe, sisi tutakunusuru wewe, sisi tutakufanyia kila lile lihitajiwalo kufanyiwa wewe ili upate amani na hifadhi. Makureshi walikuwa wana sehemu yaitwa Darun Nadwa. Hii Darun Nadwa ilikuwa ndio bunge la Makureshi, barlaman, ndio parliamentary yao, waliokuwa wao wakikutamana wakishauriana kwa mambo yoyote yaliokuwa muhimu. Baada ya kuwa wameona hali ilivyo ya kuhusu masahaba, wakatambua mushirikina kwamba Madina ikiwa itatukua Uislamu basi itatetemesha ulimwengu, kwa sababu yajulikana Madina ni mji wa kistratejia katika kueneza jambo lolote. Kwa hiyo lile waliogopealo ndilo litakalokuwa. Wakapambana katika siku ya Alhamisi tarehe 26 mwezi wa mfungo 5 Safar mwaka wa 14 kuanzia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam apewe utume, ambao ilikuwa ni tarehe 12 Septemba mwaka wa 622 katika hii miezi ya kizungu. Walikutana ili wazungumze namna gani tutaweza kumzuilia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na hii safari yake ya kutoka Maka kwenda Madina. Na waliokuwa katika wanaojulikana na ni mashuhuri sana katika hii Darun Nadwa, katika hili bunge lao, ilikuwa ni Abu Jahal bin Hisham. Huyu ilikuwa ni upande wa makabila Bani Makhzum. Katika Bani Makhzum, Abi Jahal ndo aliwakilisha Bani Makhzumi wote, yeye akaitolea kama kiongozi, atazungumza kwa ulimi wa Bani Makhzum. Kadhalika wa pili ilikuwa ni Jubair bin Mut'im wa Tuaima bin Adi wal Harith bin Amir. Hawa walikuwa ni katika kabila la Bani Nofal bin Abdi Manaf. Bani Nofal bin Abdi Manaf waliakilishwa na hawa watu watatu. Hawa watu watatu waliwakilisha hawa Bani Nofal bin Abdi Manafi kwamba sisi tutakwenda kuzungumza kupitia ulimi wenu. Kadhalika Shaiba wa Utba abna Rabia. Shaiba na Utba watoto wa Rabia, ambao hawa wote watatu waliwahi kuuawa katika vita vya Badri. Shaiba na Utba na babao Rabia aliuawa na Sayyidina Hamza. Shaiba alipambana na Sayyidina Ali na wote wakauawa katika vita kama hivi, vita vya Badri. Kadhalika na Abu Sufyan bin Harb pia alikuweko katika hii Dari Nadwa, wakiakilisha an Bani Abdi Shamsi bin Abdi Manaf. Waliwa kule ni Bani Nufal bin Abdi Manaf. Hawa ni Abdi Shams bin Abdi Manaf, waliakilisha tumbo kama hili. Kadhalika waliokuweko ni An-Nadhr bin al-Harith. Huyu An-Nadhr bin al-Harith Ndiye mmoja aliyokwenda kumwekea uchafu wa matumbo ya ngamia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipokuwa akiswali katika Alkaaba, akaenda akamwekea ule uchafu wa matumbo ya ngamia. Naye huyu ni kutokamana na tumbo la Bani Abdiddar. Tumbo la Bani Abdiddar waliakilishwa na huyu An-Nadhr bin al-Harith. Kadhalika Abu al-Bakhtari bin Hisham, Abu al-Bakhtari bin Hisham wa Zam'ata bin al-Aswad wa Hakim bin Hizam, hawa walikuwa ni Bani Asad bin Abdul Uzza. Kadhalika Nabih na Munabbah, kulikuwa kuna watoto wawili wakiitwa mmoja Nabih na mmoja akiitwa Munabbah. Abna al-Hajjaj, hawa ni watoto wa Hajjaj, sio huyu Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf ni tabi'i, huyu ni Hajjaj alikuweko wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa ni katika Bani Saham. Kadhalika Umayya bin Khalaf, huyu alikuwa katika Bani Jumah. Umayya ndiye alikuwa bosi na mmiliki wa Bilali. Umayya ndo alikuwa anayemmiliki Bilali. Bilali aliposikia habari za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliposilimu, huyu Umayya ikawa yomwadhibu adhabu kali. Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu akataka kumnunua Umayya, akampandisha kima, kampandisha value. Kila akipandisha amwona Sayyidina Abubakar ataka, amwambia a, mimi nakwambia makosa, bei si hiyo, bei ni kadhaa. Sayyidina Abubakar amwambia sawa, tumekubaliana na hiyo kadhaa. Amwambia a, nimekosea, ngoja nikaulizie mke wangu, mke wangu asema si hivyo, ni kadhaa. Mpaka mwishowe Sayyidina Abubakar alipotoa pesa akamwambia, na kushangaa wewe, huyu si mtumwa wa kununuliwa na kima kama hicho. Akamwambia, na mimi nakushangaa, huyu si mtumwa wa kuuzwa na bei rahisi kama hiyo. Umayya akashangaa sana, yaani pesa zote hizi na huyu bado aona mmemuuzia rahisi. Akamwambia, hujui mimi nimemnunua kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Radhi za Mwenyezi Mungu hazina kima. Kima chochote utakazokuziweka kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, radhi kima kama hicho huwa hakina thamani, kwa sababu ukiangalia ile thamani ya radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akamjalia huyu Umayya bin Khalaf wakati wa Ghazwati Badri, Umayya ilikuwa hataki kwenda, aliitia mgonjwa. Na maana kujitia mgonjwa sikuwa ni mgonjwa. Umayya alikuwa na rafiki yake Madina. Hawa watu wa Madina wakia Maka hawaruhusiwi kuingia ila uingie kwenye himaya. Yaani mimi nasema huyu jamaa mgeni ni wangu mimi, mimi mtu wa Mombasa, atakaye kumgusa huyu amenigusa mimi. Huwa hauruhusiwi tena mtu kama huyo kufanya nini? Kumgusa. Ni kama pale mtu akipewa visa akaja Kenya, huwezi kumwambia wewe kwa nini umeingia Kenya, sababu serikali tayari imeshampa dhamana kwamba wewe waruhusiwa kuingia na sisi tumekutambua, unaruhusa kuja mji kama hunu. Sasa huyu bwana alipokuja, ilikuwa ni rafiki yake sana Umayya, akaingia kwenye himaya ya Umayya. Umayya huyu bwana walipokuwa wameketi, akamuelezea, bwana, nasikia kuna dini imeenea huko kwenu Madina. Akamwambia naam. Yazungumziwa vipi? Asema hata mimi nimemfuata huyo Muhammad. He? Wewe kumbe ni mfuasi wa Muhammad? Akamwambia naam, mimi ni mfuasi wa Muhammad. Akamwambia ujue wewe uko kwenye himaya ya nani? Akamwambia ukiwa utaniata kwenye himaya yako sawa, huniati mimi nimeshakwambia niko kwenye dini ya Muhammad. Akamwambia nishakutoa kwenye himaya yangu mimi. Akamwambia nitoa, mimi niko kwenye himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nina habari nitaka kukupa. Habari gani? Asema mmemsikia Muhammad akisema kwamba nyinyi mutatoka hapa Maka kuja kupiga vita sisi Madina. Wakija atakuja fulani na fulani na fulani na fulani, na hao wote watakuwa wenye kuuliwa. Muhammad amenena hayo? Akamwambia Muhammad amenena hayo. Umayya alikuwa ajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hasemi urongo, asemalo lolote huwa nini. Sasa ilipokuja wakati wa vita vya Badri akakumbuka, akakliki, hii mimi niliambiwa kwamba kutakuwa na vita, na kukiwa na vita mimi itakuwa ni mmoja wenye kufanya nini?
Kuuliwa, nikenda nitauliwa, sendi. Akajifanya mgonjwa. Abu Jahali akatukua chetezo na nguo za kike akampelekea, akamwambia haya, jifukize, wewe umekuwa kama wanawake, waume wote mijanaume yote hutoka, wewe peke yako ataka kubaki. Umeya akafanya ghera, akaona hutukano umefika hadi kuletewa nguo za kike na nyudi nifukize, tatoka hivyo hivyo. Akatoka, Mungu akamkidhia haja yake Bilali, akaenda akapambana naye uso kwa mato, akasema la najautu in naja Umayya, hakuna haja kuokoka ikiwa Umayya atabaki hai. Bilali akamuua aduullah. Kwa hiyo huyu Umayya ni mmoja ambaye kwamba alikuwekwa kwenye hini Darun Nadwa. Walipokuja katika ule wakati walikuwa wameagana katika Darun Nadwa, kitahamaka huonekana kuna mzee amesimama mlangoni. Mzee toka wapi huyu? We nani? Akaambia mimi ni mzee kutoka sehemu za Najdi, nimesikia habari yenu kwamba mwataka kukaa kikao kuzungumzia namna gani masala ya Muhammad, naomba na mimi nihudhurie, pengine naweza kuwapa rai kama hii ikawaafiki. Jamaa akaona huyu katika sisi, kumbe ni Ibilisi amejiweka kwa shikli ya mtu. Na mara nyingi katika majalisi ya kiibilisi huwa uko na yeye, watu wakahesabu fulani alikuweko, kumbe si fulani, ni Ibilisi. Kulikuwa na mgeni mmoja mashallah, huyo sijui atoka wapi, alikitoa mada kali kali, kumbe ni Ibilisi, kiwapa mada za kiibilisi. Alikusanyika wakati wa watu kupanga kutaka kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akahudhuria. Wakawambia basi mwateni ahudhurie. Wakaingia ndani, kukaanza sasa mjadala. Haya jamanini, tulizungumze lile ambalo kwamba limetuleta hapa ni jambo gani, tulizungumzie ili tufikie muafaka. Muda wenda, masaa yapita. Baada ya kukamilika, badaa ardhu liqtirahati walhulul, kukaanza sasa kila mmoja kutoa iktirahati, mawazo na hululi. Mawazo haya faida yake ni kadhaa, na natija yake ni kadhaa, na malengo yake ni kadhaa, na tukiyakhalifu tutaweza kupata kadhaa. Uzuri siku zote ukitoa rai, toa rai uelezee faida yake, umuhimu wake, na watakao kuikhalifu, yani advantage na disadvantage. Usiwe na rai na maoni ya wewe uko upande mmoja tu, mwenye kukhalifu rai yako aweza kupatikana. Haina neno, akikhalifu basi itaonekana rai hiyo si muhimu. Toa rai kwamba hili ni muhimu lifanyike, na lisipofanyika hili laweza kusababisha kadhaa na kadhaa na kadhaa. Wewe ndiye hodari. Qala Abul Aswad, huyu Abul Aswad akaanza kusema, mimi naona nukhrijuhu min baini adhhurina wa nunfihi, tumtoe mjini kwetu, peleke mbali huko. Khalas, sisi metukoma hapa, ni kwamba uko na sisi, tukimtoa atakuwa hako na sisi, khalas tutakomeka. Ona raio. Kuanzia zamani kulikuwa kuna adhabu, mtu akizini hutolewa mji kama ule akapelekwa mji ugeni, sababu kuketi ugenini ni adhabu. Asli kukaa ugenini ni adhabu, si kama kukaa kwako. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni moja katika sampuli ya adhabu. Manake wewe kwako una mambo umeyazoea, kule ugenini hutoyapata. Wala nubali aina dhahaba, wala hatojali amekwenda wapi, wala haithu waqaa, wala amefikia sehemu gani, shauri yake, mwate ende huko. Faqad aslahna amrana wa ulfatana kama kanat, tutakuwa tushatengeza mambo yetu tuyatakao. Mambo yetu kwamba hatutaki alinganie dini, itakuwa hako tena, na tutarudi tukae kama zamani, kila mmoja akiabudu Lata na Uzza. Yule mzee sasa Sheikh Najdi akasema, la wallah, la wallah, ma hadha lakum birai, Hii sioni kwamba ni rai mzuri, hii sioni ni rai mzuri. Hapa napenda kutanabahisha kitu kimoja au vitu viwili. Huyu Ibilisi ameipinga hii rai kiibilisi. Usitukue mfumo hunu wa kupinga maoni. Ukitaka kupinga maoni ya mwenzako siku zote usimwambie haya, hii si fikra nzuri, utakuwa umemdharau mwenzako. Mwambie rai mzuri, lakini kwa nini waoneleaje lao tukafanya kadhaa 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 kadhaa. Mwanzo muafiki ule mtu, kisha muelezee na wewe rai yako. Mara nyingi ukifanya namna hiyo na ule mwenzako atakukubalia, ah, kweli rai yako mzuri zaidi. Lakini ukimwambia ah, hii yako si rai, rai ni kadhaa, na hiyo yako pia si rai, huwa hana tena fikra ya kukusikiliza, kwa sababu ishampata asabia ule racism, chuki ya kuona kwamba kama wewe wapinga tu rai yake. Na yeye sasa raddul fi'li, reaction yake atakao kuichukua ni kukwambia na wewe rai yako pia si nini, si mzuri. Lakini pale akisema akamwambia oh, mashallah rai mzuri, lakini waonaje kweli badala ya kusafiri asubuhi tusafiri baada ya dhuhuri? Manake kutakuwa hakuna traffic ndiani, kutakuwa na hivi na hivi. Ah, kweli umeshiria. Sasa umempinga wewe, lakini umempinga kwa ndia ambayo kwamba ghairu mubashir, si direct, umetumia indirect. Umeona? Lakini rai ya kiibilisi ni namna hii, ma la wallah ma hadha lakum birai, hii si rai nzuri. Unaona? Usitumie hii ni rai ya kiibilisi. Mwenzako akikupa rai uambie hiyo si rai nawe, hiyo ni rai gani? Hayo maoni gani? Hayo mawazo gani? Hiyo mfikira gani? Na yeye pia atakwambia namna hiyo hiyo. Mutaondoka kisha kila mmoja hakukubali rai ya mwenzake, lakini mkubalie mwanzo rai yake, kisha mwambie laqad asharta bi'adhimin au laqad asharta bira'yin, umeashiria rai nzuri, lakini waonaje? Aiwa, ni kuvunda huko. Kama alikuwa ni nzuri ungenyamaza hapo hapo, lakini mpaka na wewe ulipotoa yako kwamba una rai waitaka. Alam tarau, ona sasa, ukiikataa rai ielezee uovu wake, akwambia alam tarau, nyinyi hamjui, si nyinyi mwaona husna hadithihi, kwamba huyu mukimtoa ana maneno tamu sana, hodari kwa kuzungumza, hakuna sikio lolote linalosikia maneno yake ila hukaa likapulika. Allahumma salli wa sallim alayhi. Asa wao walikiwahadharisha watu, jamanini, hakuna kwenda kumsikiliza Muhammad. Kisha wao wenyewe usiku kila mmoja akimsikiliza mtume namna asomavyo Qur'ani. Siku ya kwanza wakakutana, jamani, vipi sisi ukataza watu kisha sisi wenyewe huona raha wakisikia yale maneno mtume anavyoyazungumza, si wakataza watu kisha basi tusije tena, mwisho mwisho, haya ahadi ahadi. Siku ya pili, siku ya tatu, ndipo hapo Mwenyezi Mungu akasema waqalu la tasma'u li hadha rasuli walghaw fihi, msimsikilize huyu mtume, mfanyeni mpuzi. Wao msikiliza, la tasma'u li hadha, msimsikilize jamanini, lakini wao wenyewe wakaenda kumsikiliza. Sasa huyu Ibilisi huwakumbusha, nyie mmesahau kwamba huyu jamaa ana maneno tamu, na ndiyo ni hatari ikiwa wewe huna tamakuni kwenda kujisikilizia sikilizia tu mawaidha. Waweza ukapata mtu akasema jambo ukasema ndivyo hivi ndio itakiwavyo, si siku zote tulikifinikwa mato, kumbe walikitudanganya hawa, ukweli ni hunu. Kuna watu Mungu amewapa ulimi, na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotuambia, alipomtaja Dajjali asema ana min ghairi dajjal akhwafu alaikum. Sote twamjua Dajjal kwamba ndio fitna mbaya, fitna hatari, mpaka uhatari wake ukaambiwa wewe kila unaposwali, sawa iwe swala ya faradhi, sawa iwe swala ya sunna, useme maneno haya: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi jahannama wa min fitnati almahya wa min fitnati almamati wa min fitnati almasihi dajjal.
Kila ukiswali wewe wajilinda na fitna ya Dajjali. Kuonesha Dajjali ni mtu mbaya. Lakini Mtume swalla sallam akatwambia ana min ghairi dajjal akhwafu alaikum, mimi kuna mtu asokuwa Dajjali namuogopea zaidi kwenu nyinyi. Yani kuna mtu Mtume yomuogopa zaidi kwetu sisi zaidi ya kutuogopesha Dajjali. Kamuuliza ni mtu gani huyo? Akasema ulama usu alimul lisan, wanavuoni wabaya ndimi zao alimul lisan, hodari kuutumia ulimi. Na watu mahodari kutumia ulimi, na Mungu akawajalia kisha fazayyana lahum shaitanu a'malahum, na shaitani akawapambia yale wayazungumzao kayaona tamu mazuri, ndiyo yameekelea. Sababu wewe kwanza ni ghairu mutamakin. Sasa hapa Ibilisi awatahadharisha, jamani, nyinyi mwamjua huyu, wa halawati mantiqihi, na utamu wa maneno yake, maneno yake tamu sana. Adi bin Dhalim, Adi huyu ilikuwa ni hodari sana katika maneno ya Kiarabu. Hakuna nyimbo yoyote ya Kiarabu, hakuna shairi zozote, mashairi ya Kiarabu, ila atakwambia hii ina uzuri wake kwa ajili kadhaa kadhaa, na haya na ila yake kadhaa kadhaa kadhaa. Alipotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu Adi alipokuja Maka alitukua pamba akatia kwenye mashikio. Manake jamaa alimwambia, hey, tahadhari, kuna Muhammad huyo ana maneno tamu, akinena hoyo hey, huziroga nyoyo. Kaambia si maneno kuwa pamba katia, tasikia sisikii. Akaketi akasema, lakini mimi si ujinga unifanyao, mimi niitwao bingwa katika mashairi, leo nitababaishwa kujua maneno ya ukweli na maneno ya urongo, hata nimsikilizie. Akaenda akamsikilizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliporudi jamaa mwambia, hatwambie. Sema mkisema ni shair si shair, mkisema ni kahin si kahin, mkisema ni kadhaa si kadhaa. Yale maneno yale si maneno ya kishair, wala maneno yake si maneno ya mwandazimu. Labda mkiwa mtasema munene ni sahir, ni mganga, manake yale maneno yake hatari kweli, si maneno ya kawaida. Lakini mwishowe alisilimu na akasifu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa zisizo za kawaida. Sasa huwakumbusha kwa sifa yake, ambaye jamanini, maneno yake ni matamu. Wa ghalabatihi ala qulubi rijali bima yati bihi, na yeye una kawaida ana pawa hughilibu nyoyo yoyote, moyo wote utakaokukaa ukamsikilizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima ughilibike, lazima ulainike, lazima uvutikiwe. Kwa hiyo mkimtoa kenda huko, yoyote atakayekumsikia atavutikiwa na yeye. Wallahi law fa'altum dhalika, nyinyi mkifanya mambo hayo ya kumtoa hapa, ma amantum an yahilla ala hayyin min al-arab, siamini mimi ende ashukie mtaa wote wa Waarabu, mui wowote wa Kiarabu, thumma yasiru bihim ilaykum, Waarabu huko wamwamini, kisha watoke huko watokako wawajie wapige nyinyi wenyewe hapa, takuwa lile mliogopalo halikupatikana. Kwa hiyo ikawa raia huyu Abul Aswad si rai. Abul Bakhtar naye akasimama sema, mi naona bwana, pige pingu, tuzengee chumba mahala tumfungie asionekane. Itakuwa kama wale wendani wake wa zamani katika wale mashairi, walikuwa mashairi hatari sana, wakiziteka nyoyo za wanawake wa watu. Hakuna watu waovu kama waimbaji. Waimbaji hatari sana, na kuwa Mwenyezi Mungu amewajalia wanawake hawana akili. Hela mwanamke humpenda mtu kwa huimba, hayake akiimba na nini nini, mwimbaji hana lolote, Ukimwandikia hesabu 1 + 1 pia jawabu haliwi, lakini laiwa kuimba wanawake wote hufana yeye. Hatari sana wanyimbo nyimbo hawa, watu wa nyimbo hatari. Wewe sikia mwanamke, muulize mwanamke wampenda mwimbaji gani? Nadira kumpata mwanamke kwambia mimi sina mwimbaji nimpendao. Waweza kumpata mwanamke kwambia mimi sijui kama mambo ya nyimbo, lakini wanawake Sasa kulikuwa kuna mashairi, washairi walikighilibu wanawake za watu, wanawake hawashikiki. Jamaa waliwashika washairi, piga pingu, wakatia kwenye chumba wakawafungia mpaka wakafa kwa ndaa. Kwa hiyo na huyu Muhammad tutamfanyia kiswa cha hao, tamfungia ndani, hakuna atakaye kumuiua, ambia mpaka atakufa. Ibilisi awaambie, la wallahi ma hadha lakum birayin, mukimfunga kama nyinyi munavyosema, la yukhrijanna amruhu min wara'il bab. Huu bwana ana power kule kule ndani, itatoka penyenye habari yake mpaka iwasikilie watu, mimi nimefungwa mahala fulani, nyinyi mwamuyua huyu. Hai kwenye Alkaba akalingania watu, lakini hatuisi hata huwavutaje watu mpaka wakamfuatia huko huko walioko. Kwa hiyo hata mkamtia ndani, kuna upepo fulani utavuma ubebe zile habari ziwende watu wake wamwambie, jamani, msinitafute, mimi nimefungwa sehemu fulani, niko jela fulani, niko nyumba ya fulani. Hii mimi sioni ni rai bado hapa. Baada ya kuwa wametoa rai hii pia ikaonekana bado hapo, akasimama Abul Hakam Abu Jahal, na huyu watu walikimtegemea kwamba akizungumza una hikma sana, ni hodari sana, na ni wengi leo waonekana ni mahodari, lakini ni maaba Jahal. Wengi sana leo wastahiki kuitwa Abu Jahal. Nani Abu Jahal? Leo kuna watu sisi katika akili zetu tulikuwa chache twawahesabu ati wana akili, lakini hakika hawana akili. Na Mwenyezi Mungu ametutajia katika Qur'ani na siku zote twaisoma, waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Wallahi tungekuwa tuna akili. Kwa nini wewe wasema leo wana akili? Yoyote asomwamini Mwenyezi Mungu, yoyote asomwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yoyote asoiamini kuwa Uislamu ndio dini ya kweli, wallahi thumma wallahi thumma wallahi hana akili. Hata akatengeza ndege, akatengeza satellite, sijui akatengeza nini, hana akili, na mwenyewe atakwenda kuzungumza kesho kiyama. Lau kunna nasma'u, lau tungekuwa twayasikia yale tuambiwayo ya kuwa muaminini Mwenyezi Mungu, muaminini Mtume, aminini dini ya Mungu, kuwa ni Waislamu, au naaqilu, au tungekuwa tutumia akili ya kisawasawa ya kujua kheri ni ipi na shari ni ipi, ma kunna fi ashabi sa'ir. Fa'tarafu bidhambihim, wakakubali kwa makosa yao kuwa hawana akili. Kwa hiyo huyu walikimuita Abul Hakam, lakini ni Abu Jahal, baba la wajinga. Na ni wengi leo ni baba wa wajinga. Lao wangekuwa si wajinga, hawajingetangulia moto wao wenyewe, hawangepigania zeo majukumu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hawakuwapa. Majukumu aliowapa, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf. Je, wewe waamrisha mema? Hilo ndio jukumu uliopewa na Mwenyezi Mungu. Ushawahi kutoka kwenda kuamrisha watu mema? Ushawahi kutoka kuamrisha watu maovu? Bali wewe utasimama kwenye majukwaa uamrishe watu maovu. Mtukane ni fulani, umtukane na wewe umtukane fulani, umteremshe cheo chake, umsingizie. Ma kunna fi ashabi sa'ir. Hapa Abi Jahal akasimama akaanza kutoa rai yake na yeye. Qala ara an nakhudha, mimi naona fikra yangu ni hini. Haya Abu Jahal, una fikra gani? Sikiza fikra ya Abi Jahal. Mimi naona tutafuteni katika kila kabila tuzenge barobaro alokamilika,
لا توصية لا.
barobaro alokamilika. Kila kabila tutafute barobaro mmoja. Hawa mabarobaro Tuwape upanga,
Washa kidogo kwanza. Bado kupeleka sio?
tuwape mpanga uliotiwa makali na sumu, wende nyumba ya Muhammad usiku wampige pijo la mtu mmoja.
Washa kidogo mpaka
Wakimpiga pijo la mtu mmoja,
ushapeleka namba sio?
jamaa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawatoweza kupigana na makabila yote. Sasa makabila yote waye kulipiga kabila moja, mtaweza kuchallenge nao? Hawatoweza. Litakalokubaki watataka dia. Dia ni ala alaqila, tutaitolea ngamia 100, tutawapa ngamia 100, tutakuwa tushamaliza udhia hunu. Kera kero kero, kila siku twaitaka hatuipati, hakuna raha, dhiki kweli. Waungu wetu wamekoma hapa, tamani kufanya ibada. Na wafuasi wa Abi Jahli mpaka leo fikra zao huwa ni hiyo. Wakikuona wewe huwashajiisha watu katika kheri, huona huyu sasa hutukosesha wafuasi. Kwa hiyo twataka tustarehe, tupunguze hunuudhia, tumuondoshe duniani. Lakini hawayui kwamba umuondoshe usimuondoshe, ashapangiwa kuondoka. Na wewe upanga kumuondosha mwenzako, kama wewe utabakia maisha, na wewe pia umepangiwa kuondoka. Lakini utaondoka kwa lipi na yeye ataondoka kwa lipi? Utaondoka kwa hali gani na wewe ataondoka kwa hali gani na wewe utaondoka kwa hali gani? Sote tutaondoka. Wewe upangiwa kumuua mwenzako na ule mpangiwa kuuawa pia hana budi atakufa, lakini na wewe hujui kama utakufa. Ha? Naam, hii ndiyo rai. Tukuliwa mabarobaro, makabila ni mangapi? Kila kabila liitolee lituletee barobaro, lakini wa kisawasawa. Tena barobaro ambaye kwamba anao uwezo wa kuua. Sote barobaro amehucha. Taka barobaro akishika upanga ajue kwamba huyu barobaro ye kitambo atamani kumuondoa huyu Muhammad. Wakakubaliana. Ibilisi akasema, wallahi sioni rai nzuri kama rai aliyotoa. Huyu bwana ametoa rai, hii rai ni nzuri sana. Wakambarikia wote. Alqaulu ma qala rajul hadha rai alladhi la ara ghairahu, rai ni kama hii, na mimi sioni kwamba kuna rai nzuri zaidi kushinda rai kama hini. Kwa hiyo mimi naonelea lipitishwe hili ambalo kwamba amelizungumza huyu Abu Jahl. Wakakubaliana na wakanena, tusicheleweshe, tupatilize leo leo hii kazi ifanyike. Leo usiku waambiwe hawa vijana waiandae, wamwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wammalize, tustarehe na yeye. Huku Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wao hupanga, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea katika Qur'ani kwamba hawa jamaa wana yamkuru bika alladhina kafaru, wakufanyia zitimbi wewe wale walomkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liyuthbituka, ima wakufunge usitoke nde mpaka ufe na ndaa. Naam. Au yaktuluka, au wakuulie mbali apumzike na kero lako. Au yukhrijuka, au wakutoe munyi, wakutoe kwenye mji upelekwe mbali huko. Wayamkuruna, wapanga zitimbi wao, lakini wayamkurullah, wayamkurullah, na Mwenyezi Mungu huwapangia wao zitimbi zikali zaidi. Wallahu khairul makirin, na hakuna hodari wa kupanga zitimbi na kuweza kukulinda wewe na vitimbi vya maadui wake kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja nakumbuka kuna bwana mmoja aliniuliza, Ustadh, Allahu khairul makirin, mbona kuna watu wamefanyiwa zitimbi na Mungu hakuwakinga vitimbi vyao? Nikamwambia wale kule kumfanyia mwenzako vitimbi ni vitimbi vya Mungu.
Mpaka akakufanya wewe uwe na tabia ya kufanya nini? Vitimbi. Mpaka wewe uwe na tabia ya kumfanyia mwenzako vitimbi. Ni vitimbi Mwenyezi Mungu kukuonda. Kwani wewe atakiwa uwe ni mtu wa vitimbi? Huoni kuwa ni mtihani Mungu kukujalia wewe uwe na zitimbi? Ni zitimbi za Mungu kukufanya wewe uwe na zitimbi. Jibrili akamteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, waambiwa na Mwenyezi Mungu, leo usilale kwenye kitanda chako, muate Ali alale kitandani kwako, na wewe leo ndo siku yako ya kutoka, ugure kutoka Maka kwenda zako Madina. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam adhuhuri kwenye kitu saa 8 namna hini, waktul hajira, jua kali, watu wamepumzika. Kitahamaka nyumbani kwa Sayyidina Abubakar, huambiwa kaanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kama ni mtume yule, mutalathim, alikuwa amevaa kama ninja. Waarabu wana tabia siku zile za joto kali, sababu ule kuna siku huitwa arbainiyat, ule upepo wake ukivuma wa kuchoma uso. Sasa wao huifunga litham. Litham ni ile kama ninja huifunga namna hii, baada ya kile kitambara kufunga kitwani ukakipitishana hapa kuzuia ule upepo. Jamaa Sayyidina Abubakar akimwangalia ndiye akasema, haiwezekani wakati kama hunu mtume hakuzoea kuja kwangu, bila shaka kuya wakati kama hunu kuna jambo kubwa sana. Na hapa utaona kwamba kukiwa kuna jambo muhimu, tafuta time ambayo kwamba sio ya kawaida umuendee ule mtu, sababu ukisema ngojea nkenda saizi atashtuka, muate ajue kwamba saa hizi huyo nipigia simu, angenipigia ile jambo muhimu. Na tahadhari, usende wakati ambao si wa kawaida na jambo ambalo kwamba si la muhimu. Sio mwende mtu takwenda kuangalia game leo, la haula, siku nyingine akikuona jua huyu hana la maana lolote. Usipige simu wakati ambao kwamba si wa kawaida kisha ukamuuliza alikuwa nimekumisi tu sana. Nakumbuka safari moja kuna bwana mmoja alinipigia simu saa 8 ya usiku. He, kunani? Anambia kuna free call. Basi free call unafikiri mimi kozimeni saa hizi nitakuwa mato? Yaani kuna free call wewe basi kuona mambo ya kupiga wakati wa kupiga na simu, ila saa hizi nimeona mpatilize na tamani siku nyingi hatujazungumza rafiki yangu. Naambia bwana samahani, umenishtua wewe simu saa hizi. Sasa wewe urongo, siku ya pili ukiona simu yake huyo, huyu naye hana lake jambo, hata ana naye. Lakini yatakiwa wewe utague time ambayo kwamba sio ya kawaida na lile jambo liwe kweli silo la kawaida. Sayyidina Abubakar ni Siddiq alipomwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja na jambo ambalo kwamba si la kawaida. Fastadhana, Mtume akataka idhini ya kuingia. Na hii ni adabu ambayo kwamba wengi wameikosa. Yatakiwa ukenda hata kama nkwako utake idhini, hata nyumbani kwako. Sio wewe uende nyumbani kwako uifungulie na kuingilia tu, haitakiwi. Hata nyumbani kwako taka idhini, bisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa hii, kana idha sta'dhana lam yastaqbil albaba walakin min ruknihi alayman au alaysar. Akija kwenye nyumba hasimami katikati ya mlango, ima upande wa kulia au upande wa kushoto, kisha akipiga salamu. Usisimame kati, nyumba ikifunguliwa tayari ushaiona nyumba, nyumba yako kubwa, wewe umekuya kuangalia, mbona mbea wewe namna hiyo? Simama upande huu upande huu na uinamishe kichwa. Walakin min ruknihi al-ayman au al-aysar. Na akatuwekea adabu, idha sta'dhana ahadukum thalathan falam yudhan lah falyarji. Ukigonga mara tatu hukujibiwa, nenda zako, sio krrr, pengine wamelala krrr, pengine wamelala krrr, mpaka huamsha na majirani wa building nzima wewe kwa kugonga kwako. Haitakiwi. Gonga mara tatu hukujibiwa, rudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa ruhusa, fadakhala faqala an-nabiyyu li Abi Bakar akhrij man indak, kama kuna watu wowote waondoshe, maana kuna private issue, kuna mazungumzo, kuna watu wengine hawafai kuyasikia. Na Ndio yatakiwa ukenda mahala mwanzo ujue walioko, sio ukiingia tu salamu alaykum, nimekuja habari baba amekufa, utawaua na wengine. Kuna wengine hawafai kusikia habari namna hiyo. Nani aliyoko? Kuna nani na nani? Kuna fulani miskini mgonjwa. Anto kidogo na mazungumzo na yeye. Uje wewe uje mwage bomu tu, utawaua na wengine alikuwa bado. Angalia adabu, akhrij man indak, watoe wale walioko hapa, kuna mazungumzo wao hawastahiki kuyasikiliza. Sayyidina Abubakar amwambie innama hum ahluka wa auladuka, ya Rasulullah, hakuna mtu wa nde, aliyoko ni Aisha ni mke wako na Abdurrahmani mwanao, hakuna anayekudhuru. Kwa hiyo lolote utakalo kulizungumza sawa sawa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, nimepewa idhni kugura leo. Sayyidina Abubakar amwambia, as-suhbata ya Rasulullah, nitaka nigure na wewe ya Rasulullah, as-suhbata, nitaka nigure na wewe. Mtume akamwambia, as-suhba, utagura na mimi. Fadamaat ainahu, Sayyidina Abubakar akalia. Sayyidatuna Aisha nena, nilikisikia siku zote kwamba kuna mtu hulia kwa furaha, nilikuwa siamini, lakini nilipomwona babangu siku hiyo akilia, meshindwa kuimiliki kwa kulia, nikajua kwamba ni kweli walivyonena kwamba mtu pia huweza akalia kwa furaha. Vipi asilie? Yuwagurana nani? Yuwasuhubiana na nani? Yuwafuatana na nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo kisha wewe waja mtu kama huyu ukasema kwamba hana maana, akitajwa hutaki hata kusema radhiallahu anhu, au pengine umlani mtu. Mwenyezi Mungu hakuona wa kumtagulia mtu wa kugura na yeye ila Sayyidina Abubakar. Wewe leo wakasirika, lakini Mwenyezi Mungu alisema qul mutu bighaidhikum, wenye chuki wajinyonge. Kitambo alisema kufeni na chuki zenu. Tukia Sayyidina Abubakar, wewe lau ukafanya ibada miaka yote wewe ukawa husujudu, huwezi kusikilia shari ya nyele ya Sayyidina Abubakar katika kusuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mungu amtaulie mtu awafuatane na yeye, kisha mtu huyo ndo awe mbaya kwa Mtume. Hela yaingilika akilini wewe? Hela mwenye akili yoyote yakubali kuwa huyu aweza kuwa ni mbaya? Mungu alikuwa hajui, wewe ndo ujuae, sio kuwa na adabu. Sayyidina Abubakar akamwambia, ya Rasulullah, ni yulangu mimi kuiandaa safari. Akamwambia, leo usiku saa fulani nitakupitia tuondoke. Kwa hiyo akamwelezea ile safari itakavyokuwa, tutatoka tutakwenda mahala fulani, tutatakiwa mtu atufuate. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tutataka mwanao, yeye kazi yake atakuja akituletea maziwa, na yule mtunga wako wa mbuzi atakuwa akitufuata tukienda, wale mbuzi ili wapate kufita ile miguu isionekane tumepita ndia gani. Angalia, angalia tahkim ambao leo watu wengi wasahau baina ya nidhamu alkauni na nidhamu alaql. Mwenyezi Mungu ashaweka mipangilio ufanye jambo fulani kisha na umtegemee Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndo mwenye kukuafikia katika mipangilio kama ile. Angemwambia tu Mtume twende zetu basi, lakini la, tupange namna hii ili hata hawa wakitaka kutafuta sisi tumepita vipi. Mtume alikuwa hajui namna kutawakal kwa Mwenyezi Mungu, hajui maana kumtegemea Mwenyezi Mungu. Leo utaona watoto wetu hawataki kusoma, wakifeli kisha kukwambia Mwenyezi Mungu hakupenda, hukutwalii wewe. Mwenyezi Mungu atapenda ufaulu tu wewe nustwalii. Twalii kisha unene qadara Allah ma shaa faala, nimejitahidi, nimefanya lile litakiwalo, lakini Mwenyezi Mungu hakuniafikia. Hapo sawa. Na ni mara nyingi utaona watu katika mambo namna hii hukosea. Mwingine ukwambia, ukimwona ufanya mabaya ukwambia niombea na mimi Mungu, Mungu aniongoe. Lakini kwenye chakula haketi akwambia niombea na mimi Mungu, Mungu aniletee chakula. Umeona enda mbio. Kwa nini usiketi mimi nikakuombea Mungu, Mungu ajalie yeye upate pilau? Keti tu nyumbani. Hautaki. Kwenye pilau wataka ufanye kazi ndio hiyo utaipata. Lakini kwenye ibada ukwambia Niombea na mimi Mungu, Mungu aniongoe na mimi. Fanya na mimi kuombe Mungu, Mungu akuthibitishe katika hiyo ibada. Sio wewe usifanye ati uombe Mungu uwe, haiwezekani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kumwelezea Sayyidina Abubakar namna ya kuondoka, jamaa huku wakapanga, wakaya na wale mabarobaro usiku, wakaizunguka nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakahakikisha Mtume hayatoka. Mtume akamuita Sayyidina Ali akamwambia, leo nataka ulale hapa kitandani mwangu na uifinike hichi kishali changu. Mtume alikuwa na kishali rangi ya green. Kuna rangi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikizipenda, rangi ya green akipenda sana, na rangi nyeupe. Katika nguo haswa kanzu, haikupokewa kuwa Mtume alivaa kanzu isokuwa nyeupe, haikupokewa. Juba alikivaa rangi tofauti tofauti. Mtume alikivaa kanzu na juba. Juba la nje alikivaa rangi tofauti tofauti, lakini kanzu ya ndani haikupokewa, ila Mtume swalla sallam alikipenda kuvaa nguo nyeupe. Na Imam Shafi atuambia nguo nyeupe huondosha dhiki, yaani ukivaa nguo nyeupe huwasiisha roho. Wewe angalia wewe kinyume, hela mveshe fundi gereji nguo nyeupe, kwambia bwana tayari dhiki shamuingia, kwa sababu aona pale endapo haistahiki. Lakini na akivaa nguo nyeupe kwa wallahi nimekaa kama shekhe, huona raha, huiona mwingine. Nguo nyeupe huweta waswaa wa roho. Mtume alikipenda nguo nyeupe, na mpaka akatutaka na sisi maiti wetu pia tuwakafini na nguo nyeupe, na alikipenda kishali cha grini, na kiemba pia alikivaa cheupe. Mtume kiemba cheusi alivaa wakati wa Fathi Makka peke yake, na alivaa kile kilemba cheusi kwa malengo kuonesha kwamba insha Allah hii Fathi Makka Mwenyezi Mungu aithibitishe kama hii rangi ya kilemba ni nyeusi, rangi nyeusi haiwezi kufanya nini? Kubadilika. Ilikuwa kuna malengo. Lakini wewe tukue kilemba cheusi kama wavaao mashia, kasema ni Mtume alikipenda. Mtume alivaa kwenye Fathi Makka peke yake kilemba cheusi, lakini ziemba zake zilikuwa takriban zote zilikuwa ni rangi nyeupe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwata Sayyidina Ali na akamwambia, lala hapa, hakuna lolote litakalokufikia. Mwenyezi Mungu ashamwakilisha malaika wawili, Mikaili atasimama miguuni na Jibrili atasimama kitwani. Yoyote yule atakayekuja kukutaka kufanya lolote, basi atashambuliwa na malaika kama wawili kama hao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoka, jamaa waketizie hufua koromo, wameletwa barobaro, wameambiwa kuweni mato, hakuna mtu kupepesa, ketizia namna hii. Mtume akatoka akatukua mtanga akawausomea, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynahum fahum la yubsirun. Akamweka mtanga kila ule barobaro akamweka kwenye kichwa chake. Manake dalili kusema mimi hakuniwahi, nyote mmetiwa mitanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka mpaka kwa Sayyidina Abubakar, wakatukuana na Sayyidina Abubakar, wakafuatana kwenda zao kwenye Gharu Thawr. Huku jamaa, kuna bwana mmoja ilikuwa amewekwa yeye ndio supervisor kuja kuangalia kazi vijana wataifanya vipi. Akija mlango wazi, jamaa fua koromo. Nyinyi mmelala nyinyi? Lakini bado hajatoka. Haya, angalia ametoka, nyote mna mitanga kitwani. Ukiangalia yuko bado pale. Akamwambia msifanye haraka, mwangalieni mwanzo, ndio akimfungua Sayyidina Ali. Shika Sayyidina Ali, yuwapi Muhammad? Sijui. Mimi ameniambia lala hapa, mmelala. Utakuwaje akwambia lala hapa hujui? Ameniambia lala, mimi nikalala, yeye sijui ametoka kwenda wapi. Wakamtukua Sayyidina Ali wakamtesa, akamwambia bwana, haina haja, tutamtesa bure huyu, lakini hatupati habari yoyote. Wakamwata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoka mpaka nyumba ya Sayyidina Abubakar, akamtukua Sayyidina Abubakar, wakaenda katika Ghari Thawr. Ghari Thawr ambayo iko kwenye katika Jabalun Nur. Ni sehemu wewe hivi sasa ukenda Ukiangalia ile sehemu, manake kupanda takriban yataka dakika 45 na imetengezewa ndia. Fikiria hapo wakati wa Mtume swalla sallam. Sayyidina Abubakar asema kwamba Mtume alikipanda miguu ikikatika, mimi nikimzuilia, nikimvuta kwa juu kumsaidia. Mahala tabu, mahala pagumu. Hapo mahala penyewe ukiona hiyo ghari sehemu walioingia utashangaa walifikaje fikaje, na usiku. Wakatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku wa tarehe 27 katika mwezi wa mfungo tano. Tarehe 27 mwezi wa mfungo tano ndio walitoka kuwekelea kwenye hiyo ghari Athur. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikijua kwamba Makureshi watamtafuta sana. Kwa hiyo maadamu watatutafuta, si tusende moja kwa moja, twende mahala mwanzo tujifiche kwa muda wa siku tatu, tusikilizie mshindo. Angalia alivyokuwa hodari Mtume swalla sallam wa kila mambo. Sisi twende tukajifiche pale tusikilizie mshindo tu, hawa watatutafuta mwishowe wakiwa wamesema kwamba, maanake kuna watu watatoka mpaka Madina, wakiona hakutupata watarudi. Huku Makureshi wakajua kwamba khalas, Muhammad ashatoka. Sasa kwanza kila sehemu ambayo kwamba ya kutoka kwenye mji kuwekwe polisi, alfajiri asitoke huyu. Kumbe hajui kitambo ashashopoka. Wakaeka mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi yake yeye usiku huja kwenye Ghar Thawr, akawaambia bwana, leo kumezungumzwa kadhaa na kadhaa na kadhaa, kumepangwa kadhaa kadhaa. Asubuhi usiku onono hurudi zake, akapambauka Maka kama sie, bwana, kuna habari yote ya babako? Wao hujifanya wajanja, lakini sisi tumepanga kadhaa kadhaa kadhaa, huifanya kama hayaelewi. Usiku hupeleka ripoti. Ona wewe leo taka kusema bwana mwatie Mungu tu. Kama kuna ndia waweza kuzifuata, fuata na mtegemee yeye kwamba yeye ndiye mwenye kuwafikia. Asma kazi yake, Asma binti Abi Bakar kazi yake ni kutengeza chakula, kupewa. Kuna na bwana mmoja yeye kazi yake alikuwa ni kukama maziwa, akipeleka maziwa na mbuzi wale hufanya yeye utunga mbuzi, utunga mbuzi, hakuna mtu, hupanda kwenye Gharu Thawr akapeleka yale maziwa akarudi zake. Walipofika kwenye Ghar Thawr, Sayyidina Abubakar alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, niate mimi mwanzo niingie, ikiwa kuna kitu chochote kibaya mwanzo kinipate mimi, kisikupate wewe ya Rasulullah. Na hii ndio sacrifice, tadhhiya. Sayyidina Abubakar akaingia akapekua lile pango, akaona kuna sehemu kuna tundu tundu, akazikata kikoi chake akaziba, akaziba mpaka ikawa hana tena nafasi ya kukata kwenye kikoi, kuna tundu mbili, akaeka miguu yake. Akamwambia ya Rasulullah, sasa ingia. Mtume akaingia akalala kwenye mapaja ya Sayyidina Abubakar. Ni usiku, ya Rasulullah, lala hapa. Mtume akalala, mechoka miskini Mtume swalla sallam. Sayyidina Abubakar kuna mdudu akamuuma kwenye mguu, ikawa sasa ule ushingo wa mpanda, hataki kumwamsha Mtume, Mtume amelala huku, kumbe matozi yakamdondoka likamuingia Mtume swalla sallam letozi. Mtume akashtuka, malaka ya Abubakar, una nini wewe Abubakar? Akamwambia ya Rasulullah, nimeumwa. Akamwambia nawilni rijlak, nipe mimi hilo guu lako. Mtume swalla sallam akalitufia, likapoa kama hakuumwa na kitu chochote. Wakakaa siku ya pili kwenye mara, jamaa hawa wamekuja, Makureshi wamekuja, wamesimama kwenye ile pango. Lakini sasa hii pango hapa hapawezi kuingia mtu, kuna ankabuti huyu duidui, umeitwaje kizungu? Spider, Spiderman. No, si Spiderman, ni spider hayawan. Kuna spider alafu kuna na ndiwa. Hela ndiwa ataweza tena, si ndiwa, ndiwa atawezaje kuzaa? Amezaa amelalia na mayai. Sayyidina Abubakar akiangalia, waona mimi nawaona wale, amwambia Mtume, ya Rasulullah, Lau nadhara ahadukum mawdhi'a qadamaihi la raana, lau mmoja wao atatizama miguu yake atatuona. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia, ya Aba Bakar, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, wewe wadhania nini watu wawili watatu wao ni Mwenyezi Mungu? Kuna uwezo, kuna pawa yoyote hapo yaweza kuvunja pawa hini? Ndio Mwenyezi Mungu akatuelezea katika Qur'ani, idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Jua maana inna Allaha ma'ana, fi ma'iyati llah, wako katika maiya, hifdhi, ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Nani aweza kuupasua ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La tahzan idh yaqulu li sahibihi, wakati aliposema kumwambia rafiki yake. Ndio wanazuoni wasema yoyote atakao kusema Sayyidina Abubakar si sahaba faqad kafara, amekuwa kafiri, sababu Mwenyezi Mungu amethibitisha katika Qur'ani sahaba, jina la usahaba Sayyidina Abubakar peke yake, hakuna sahaba mwingine ameambiwa ni sahibu. Idh yaqulu li sahibihi, aliposema kumwambia sahiba yake. Wasuhbatu la taqtadhi alfurqa, Waarabu wana kawaida wasema mtu ukishakuwa ni sahibu yako ina maana hamuwezi kukosana, mpaka akafika martaba ya kuwa wasema huyu ndiye sahibu yangu, ni kwamba huyo mumetoshana na mumekinaiana ile hadi ya mwisho, kuwa kilioko mfukoni mwako ana haki nacho yeye zaidi kuliko wewe mwenyewe. Huyo ndo wafaa kuitwa sahib. Wasahib sahib, Waarabu kwambia asahib sahib, rafiki huvuta tabia. Ukikaa na rafiki hukuvuta tabia, na yeye atavuta zako tabia. Kwa hiyo Mtume swalla sallam amwambia usibabaike, inna Allaha maana. Jamaa bana, hapa hawezi kuingia kabisa. Taingiaje bana hapa? Ankabuti huyu na ndio amezaa hapa. Hili pango la zamani, hakuna ishara kuwa mtu amewahi kupita hapa. Na kumbe yule ankabuti amekuja kufuma baada ya kina Mtume swalla sallam kuingia, na ule ndiwa akajalia, ule ndiwa akaja akazaa baada ya kina Mtume swalla sallam kuingia. Hata kuna makula husemekana kwamba wale ngamia wa Maka, maana kukithiri namna ile ni katika baraka wale ngamia wale ndiwa wa Maka ni katika ndiwa wale waliokwenda kumkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu akawabarikia kizazi chake mpaka leo kawachaendelea. Hakuna mji ulimwenguni una ndiwa wingi kama Maka, hakuna. Na Mungu akawapa adabu, hawanyi pale ndani ya msikiti. Uyasikia mtu hapambana na hawa ndiwa wetu, angalie utoka Ijumaa wewe upite sehemu kuna ndiwa. Kule zamani sisi tulikuwa kuna madakani, ukitaka kupita shati upite na mwavuli, maana watakutia mavi wewe mzima, utabadilisha kandu kila saa. Lakini wale ndio wa Maka huoni, huyajaliwa. Ukamsikia mtu lalamika, leo nilikuwa ni kitufu mara ndio amenitia mavi. Wana adabu. Mwenyezi Mungu amewapa heshima kwa kumheshimu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakakaa usiku wa Ijumaa, usiku wa Jumamosi, usiku wa Jumapili. Na huyu Abdullah bin Abi Bakar, mtoto wa Sayyidina Abubakar, ndo alikuwa kila siku akaenda akiwapelekea chakula na kuwapelekea habari. Ilipofika siku ya tatu wakatoka sasa, wakaona sasa, wakaambia jamaa wameshakata tamaa, lakini wametoa tenda huko kwamba yoyote atakayekumpata Muhammad na Abubakar, sawa ni hai sawa ni amekufa, dead or life, hayan au maita, uko hai au amekufa. Wazungu wapenda kinyume, badala ya kunena life or dead, dead or life, mpaka wawe mambo yanene kinyume. Tutampanga mia mia kwa kila kitwa. Tenda hiyo imetoka huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar amwambia Rasulullah, mimi nimeandaa ngamia wawili. Mtume amwambia, lakini nitakulipa bei thamani ya ngamia mmoja, sitaki kutukuliwa bure. Unaona, sipende bure bure. Sayyidina Abubakar amwambia sawa ya Rasulullah. Okay.
Aona Mtume hatokubali mpaka hilo. Sawa ya Rasulullah. Amwambia nimempa Abdullah bin Uraiqit. Huyu Abdullah bin Uraiqit alikuwa katika dini ya Makureshi, si Muislamu, lakini wamemwamini, wameona huyu ni mwaminifu. Ndo wewe leo useme fai kumwamini asokuwa Muislamu. Na Mtume alimwamini mtu ambaye kwamba si Muislamu wakati ambao kwamba kulikuwa ni pabaya. Sema huyu alikuwa ni hodari kwa kufuata ndia. Amwambia bwana, sisi tutakuweko Gharu Hira, Gharu Thor kwa muda wa siku tatu, baada ya siku tatu ndo nao hawa vipando. Pia kuna hikma siku zote, ukitaka kupitisha lako tafuta ule ambaye katika wao hawataki yale mambo. Ndio ukaona saa nyingine watu wakitaka kupitisha magendo tumia hao polisi, kapewa chochote wewe ukaona polisi, kila gari lina polisi litakuwa na bangi, kumbe ndo lenye bangi. Gari lina polisi litakuwa ni mizigo, ndo magendo makubwa. Kwa hiyo Mtume aliona ni hikma, nimtafute mtu katika Makureshi tumlipe, hawatomtia wasiwasi. Nani atadhania Abdullah kumetoka tenda, huyu si Muislamu, kwamba huyu tukuzengamia nda kuwa peke yake na Mtume? Nani atadhania hilo? Huyu katika sisi. Lakini wangeona mathalan Hamza tukuzengamia, ule ndao kwa Muhammad, wangemwona Sayyidina Ali ule, lakini amemwona mtu katika wao kawa hakuna mdhani yao. Tahadhari, usione mtu katika wao kanena huyu siye. Uweza kutumiwa mtu kwenye chama chenu na ndiye akaja kawavundia. Hii ni system na wameisoma wao wakaiona kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio leo watumia. Kapitishwa mali na wao ambao wameambiwa lindani, wao ndio wakatupitishia. Katoka na mali aliye salama bwana, one amefuatwa na security. Ha? Nchini nyingi hufanyika mambo namna hiyo. Wakaagana baada ya siku tatu, bwana akenda, wakatoka kina Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo iliyoeleweka kwamba ukitaka kwenda zako Madina utapita upande fulani. Mtume akamwambia la, sisi tunataka tupitie ndia ambayo sio, tupite ndia nyingine. Wakapita ndia ambayo kwamba sio ijulikanao. Huku kuna bwana aliwaona, akaenda Madina, akaenda Maka, akatoa habari, jamani, nimeona watu wawili na hakika hao ni kina Muhammad. Suraka yuko, Suraka bin Nofal uko. Suraka akamwambia mimi watu wawili nishapambana nao na wajua sio kina Muhammad. Ataka kubangaiza ile habari isijulikane ili apatilize yeye kwenda. Baada ya kuondoka Suraka, baada ya kuiharabatisha ile habari na kuidangamaniza, akakwenda zake nyumbani. Alikuwa ameshaandalia farasi na alikuwa ni hodari Suraka kwa kufuma, yani kwa kurusha zembe, yani ni sharpshooter kwa lugha ya sasa. Tukua farasi wake akatausha, akenda akenda mpaka akawaona. Akiwaona akatoa kila chembe, akamwambia simameni. Ile kuambia simameni, uona farasi wake mezama kwenye ardhi mpaka kwenye magoti. Hii ardhi ni ngumu, mbona farasi mezama? Suraka akaona hapa kuna mazingaombo hapa, basi naomba munipe amani, sitofanya tena. Mtume swalla sallam akampa amani, farasi akatoka. Suraka, Waarabu zamani walikuwa wana vitu huita mburuga. Akitaka kufanya jambo hupiga zile mburuga, nifanye nisifanye, tukua kimwa kimeandikwa fanya, kimwa usifanye, hutupa. Kikitoka fanya, kikitoka usifanye, akafanya usifanye, hizi hazifanyi kazi, imekwambia usifanye, usifanye, nitakukosesha senti. Akimtausha farasi mezama. Jamaa, basi sifanyi tena, nimetukua ahadi. Mtume amwambia haya, tumekupa amani. Ngoja tena mara mwisho, imetoka sifanye. Hizi za hiyo ndio zitakuwa makosa, hazifanyi vate. Mara tatu ukuzama. Sayyidina Abubakar akamwambia Rasulullah, mwate adidimie huyu, atoka mpa amani mara ngapi? La, sasa natukua ahadi tena, mimi natukua dhamana, sikuwa sitowadhuru tena, na yoyote yule atakayekuja nitamdanganya, mwambie mimi nimekwenda mpaka mwisho wa barabara, hakuna yoyote, nimechoka kwenda, nimetukua ahadi kwamba Nitamkhidhili, yani nitamregesha patupu kila ule atakayekuendea nyinyi kinyume. Sasa akawa badala ya kuwa alikuwa ni adui ataka kuwaua, akawa sasa ni mtu wa kuweza kuwahami. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, udnu minni, nikurubie ya Suraka, utakuwa hali gani wewe siku ambayo kwamba itafutahiwa Kisra na ukaveshwa vikuku? Subhanallah. Mtume hata Madina hayasikilia, ye huzungumzia kufutahiwa nini Kisra na Kaisar. Amwambia Kisra na Kaisar hapo kama kuna na Amerika na Russia kwa sasa, dola kubwa. We Muhammad hata dola, hata kidola huna, wazungumzia mambo ya fathi Kisra na Kaisar. Amwambia litakuja wakati huo, akamwambia naam, itakuja wakati huo. Suraka akaielezea tukio kama hilo wakati wa fathi Kisra, wakati wa khilafa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar amwite, amwambia wakumbuka Mtume alikwambia jambo kadhaa kadhaa? Akamwambia naam, nakumbuka. Haya, ete tukuvalishe. Allahumma salli wa sallim alayhi. Lakini mimi na wewe tuna shaka, tuna shaka leo ametuelezea mambo kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Je, kweli ni kweli? Ni kweli au si kweli? Wallahi ni kweli. Ikiwa waamini mimi niko mbele yako ni kweli, basi yale yaamini zaidi ni kweli zaidi. Na alinena wallahi la yutimanna hadha al-amru, itatimia hii dini biizzi azizin wa dhulli dhalilin. Atakaye kufurahia atafurahi, asotaka ataudhika, lakini dini itaenea, itaingia baitu kulli hajarin wa madar, kila nyumba ya majiwe na nyumba ya udongo itafika hii dini. Lakini sharaf ni mimi na wewe tukiwa watumishi wa kuifikisha hiyo dini, haina budi kufika. Mimi na wewe tukisimama kuifikisha itafika, tusiposimama itafika, lakini sharaf ni yangu mimi na wewe ikiwa tutaifikisha hii dini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakaondoka, wakapita kwa Ummi Ma'bad. Ummi Ma'bad huyu mumewe alikiitwa Abu Ma'bad, walikuwa na kibanda, walikuwa na khaima. Mumewe ametoka kwenda kulisha wanyama, kumebakia kibuzi kigonda, hakiwezi hata kwenda malishoni. Mtume akamuuliza sallallahu alaihi wasallam, je, kuna mbuzi yoyote naweza kumkama? Akamwambia hakuna, aliyoko ni ule, hata malishoni hakuweza kwenda. Akamwambia waniruhusu mimi ni mkame? Akamwambia nakuruhusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaya akampiga zile nyato zake, akasema bismillah. Hapo hapo maziwa yakashuka, maziwa akakama, akampa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar akanwa, akanwa, akanwa mpaka fartawa, mpaka akashiba. Akakama, akampa Ummi Mabad, akanwa Ummi Mabad. Ummi Mabad akashangaa, huyu alotaka maziwa ni yeye, kwa nini asinwe yeye mwanzo? Hutupa sisi, je asipotoka tena maziwa? Ikawa kama kile kiswa cha watu wa Sufa. Watu wa Sufa ni watu hao walikikaa Sufa, maswahaba wale wasiokuwa na uweza. Mtume swalla sallam aliwauliza, muna siku ngapi hamujala? Akamwambia siku mbili ya Rasulullah. Akamwambia nenda kaniitie. Alimwambia Abi Huraira, nenda kaniitie, kuna maziwa haya yameletwa. Mtume swalla sallam akatia mkono kwenye maziwa yale, akamwambia haya, wape wanwe. Abi Huraira asema mimi ninandaa maziwa nikiona kwenye bakuli tu watu takriban ni 70. Baada ya kunambia mimi anda wewe kunwa, huambia wape wenzako. Basi kila ashikao nena ya Rabbi ashibe na mimi mpate. Akimaliza asema Abi Huraira asema akimaliza mimi hurudi kwa Mtume, ili Mtume anambia ha, sasa kuna wewe, anambia mpe mwingine. Ha, mitabani baada ya kuniata mimi ninwe huwapa wengine. Akimaliza hurudi tena kwa Mtume. Mtume akamwambia la, wape mmoja mmoja mpaka mwisho. Ha, haya maziwa hafi. Asema mpaka wakimalizika Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia haketi na wewe unwe. Anena nikanwa, nikanwa. Niliposhiba Mtume akamwambia kunwa tena. Nkanwa, nkanwa. Akipomaliza Mtume akamwambia kunwa tena. Akasema nkanwa. Akimaliza mara tatu Mtume akamwambia kunwa. Ya Rasulullah, hakuingii tena kitu. Ha? Umetosheka sasa? Akamwambia Rasulullah, nimetosheka. Ndio kisa cha Ummi Ma'bad. Ummi Ma'bad usema huyu mbuzi ni huyu, maziwa yametoka bahati nasibu, kisha humpa mwenzake badala kuna yeye. Akamwambia kunwa. Baada ya kunwa Ummi Ma'bad, Mtume akakama akanwa yeye. Alipomaliza akakama tena mpaka akayaza kile chombo, akamwambia haya, mwekee mumeo. Ummi Ma'bad akashika kitu, Haya, mume wangu nitamuelezea nini mimi? Mbuzi huyu kwenda malishoni hawezi kwa kukonda, mwambie yo kuna na maziwa haya hela, mume wangu ataniamini vipi mimi? Hayui kama mume wake ashazisikia habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja mumewe asikia harufu hapa mahala kuna harufu sio niloizoea ya kawaida, harufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikitwambia ndia yoyote alikuwa akiipita Mtume lazima ujue leo hapa amepita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ana ndia, alikuwa ana harufu si ya kawaida. Na hii twajisikia sisi, kila mmoja ana jasho na kila mmoja lile jasho husikia hunuka kwa harufu tofauti tofauti. Jasho la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilisikiwa kwa harufu tofauti sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akauliza, kuna nini leo, mbona hapa mimi nasikia? Akamwambia leo kumekuja watu wawili, maajabu makubwa. Umeona ule mbuzi? Kiangalia kimbuzi kiko kimepata nishati. Umemwona ule unani ule mbuzi? Asema ule mbuzi ametoka na maziwa basi. Ha, yawa akaambia haya, nimekunwa mimi, wamekunwa wao wote na tukashiba na umekewa na wewe. Asema sina hakika, sina shaka huyu ni ule mtu atafutwa na Makureshi. Asema hakuna faida sisi kukaa tena mahala kama hapa, tupatilize tuwe ni wa kwanza kwenda kumnusuru. Wakatoka kwenda kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akatoka baada kwa Ummi Mabad, akasikilia Quba, akakupokelewa Quba, akaketi Quba Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa akaondoka Quba kuwekelea Madina. Quba ndio watu wa kwanza waliompokea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ijumaa akaondoka akaenda zaka Madina, na huku watu wa Madina waketizie kila siku, wameshapata habari kwa Mtume ametoka, kila siku waja hungojea Mtume kuya. Mtu wa kwanza alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yuaja ni Muyahudi, yuko juu ya mtende, yuangu watende, asema nashaka wale ule mtu wenu mumngojeao ametokea, nashaka ndiye yeye, manake uso wake haufanani na watu wa kawaida, na ni Muyahudi. Jamaa hapo, Rasulullah, Rasulullah, watu watoke sasa kwa furaha, matakbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Vijana huku watoke na nyimbo za kuimba kumwimbia tala albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi da'i ayuha almab'uthu fina jita bil amri almuta'i. Anas atwambia hakuyawahi kuonekana moyo wa Madina ulikuwa na furaha na nderemo na bashasha kama siku aliokuwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakukubaki nyumba yoyote ila walitoka watu wote, na hata rudhaa wale watoto wadogo watu walikitoka naye kwa ajili ya kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wasitoke? Nayo ni nuru imeweilia ndani ya moyo wao. Sasa ikawa ndani ya Madina lilobakia Mtume atashukia kwa nani? Si kuwa hakuna mahala, ni kuwa kila mahala pamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila nyumba wameata milango wazi, kila mmoja, ya Rasulullah ingia kwangu, ya Rasulullah shukia hapa, ya Rasulullah. Kila nyumba iko tayari kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambie, da'u naqata fa innaha mamura, muateni huyo ngamia, huyo ngamia Mwenyezi Mungu amempa amri, ajua ni mahala gani atakapokwenda, na mahala kama hapo ndipo nitakapokushukia mimi. Mwenyezi Mungu atupe baraka yake, atupe siri zake, atupe na sisi kumnusuru na kumpokea katika kwenye nyoyo zetu kama walivyompokea Ansari Madina, walivyompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamfungulia milango, na sisi tumfungulie milango aingie kwetu, ziingie sunna zake, ziingie maamrisho yake, na tutoe makatazo yote aliyokataza Mtume tuyatoe ndani ya majumba yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.